Swali nasema mimi swali langu nataka kufahamu kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia sifa ya wingi katika baadhi ya aya zake. Kwa mfano, tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora zaidi, wakati yeye peke yake ndiye mwenye sifa hiyo.
Naam. Naam.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab. Alquranul Karimu kitabun mu'jizun. Qur'ani tukufu ni kitabu cha muujiza. Wa i'jazuhu min kulli janibin, na muujiza wake ni katika kila upande. Hunaka al-i'jazu lughawi, kuna muujiza wa kilugha, mojawapo ni hii. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni wahidun la sharika lahu, hana mshirika, yeye ni mmoja, ni mpweke, fardun samad. Lakini juu ya hayo kwamba kuna baadhi ya aya ametumia Allah subhanahu wa ta'ala dhamira au ishara ya wingi hali ya kuwa yeye ni mmoja. Kwa nini? Mfano amesema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, au inna anzalnahu mpaka mwisho, inna a'tainaka. Hizi ni lafudhi za wingi, lakini yeye Allah ni mmoja. Kwa nini? Maulama wa lugha na tafsiri wanatuambia kwamba al-ismu au dhamiru idha jumia au idha utiya bi sighati al-jam'i wa urida bihi al-mufradu fa innahu yadullu ala al-'azamati, kwamba dhamiri ya wingi ikitumika kwa aliyekuwa ni mmoja, basi makusudio yake ni kubainisha utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio lugha ilivyo ya Kiarabu. Kwa hivyo kutumia lugha hiyo, hikma yake ni kwamba kubainisha muujiza wa Qur'ani, pia kuthibitisha utukufu na ukubwa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa maana ya wingi. Kwa maana zikaja sura nyingine zinabainisha kwamba Allah ni mmoja. Mfano Suratul Ikhlas, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad. Hakusema wahidun, kasema ahad, lakini mmoja ambaye hana wa pili yake. Ukisema wahidun inaweza kuwa kuna thani, kuna wa pili, lakini ahadun ay fardun la thaniya ba'dahu wala qablahu shay, kwamba yeye ni mmoja ambaye hana wa pili na pia ni mmoja ambaye hakutanguliwa na kuwa hayupo, yeye yupo katika hali zote. Kwa hivyo hiyo ni sura katika lugha na balagha ambayo asili yake ni kubainisha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na si kubainisha idadi ya wingi. Na Qur'ani nzima imeenea balagha katika miujiza mbalimbali ya lugha. Kwa hivyo hiyo maana yake ni hiyo katika upande wa utukufu na ukubwa, na kuonesha pia ile sharaf na izza, utukufu na uwezo, nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha matamshi yale. Wallahu ta'ala a'lam.